Sana sana kama vile tulivyopanga.
Ukitazama mchezo wa leo pia mmeondoka na pointi 3 mkiwa na alama 5, mmemaliza mashindano ya CAF Champions League.
Yeah.
Nini ambacho mmeondoka nacho katika mashindano haya wana Simba, uvumilivu ama upendo pia?
Upendo na uvumilivu, kwa sababu leo hii Simba ambayo ilikuwa ile na Simba sasa hivi ni tofauti sana. Nadhani mwenyewe unaona na mazuri ambayo yanaendelea unayaona pia. Kwa hiyo mengi yanakuja, mengi yanakuja sana sana. Uzuri Simba iko hivi.
Shuka baba, shuka.
Unapoizungumzia Simba sasa hivi unatakiwa uizungumzie Simba ukiwa na akili zako timamu, kwa sababu timu inacheza kuanzia nyuma, kati, mbele. Unapata wapi nguvu ya kusema Simba Sport Club? Unaipata wapi? Huyo Mpanzu ambao anamkaa kooni anacheza mpira mzuri, na ubaya wake au uzuri wake, kwanza tumpe pole Mpanzu kwa kipindi ambacho anapitia, kaondokewa na mtoto wake, nadhani mnajua.
Yeah. Hivyo kima kike.
Hapo sijafuatilia za undani kwa sababu msemaji hajamalizia uhondo mzima.
Hatujafuatilia. Sawa, ndo mzima sawa.
Kwa hiyo nampa pole sana, yule ni shujaa.
Lakini mbona wanasema kama kuna tetesi kwamba yuko upande wa pili?
Amna bwana.
Amna, siku zote maneno, unajua
Alafu kijana yule, si tumfanyeje yule?
maneno siku zote mtu wote anaweza kaongea kwenye maneno, unajua, lakini all in all, sawa, all in all bado Simba iko stable.
Yeah.
Yule bado yuko Simba na ataendelea kuwa Simba Sport Club milele na milele. Na nakupa za ndani. Yule hata kama tukimalizana naye hawezi kwenda kule ambapo wao wana force aende.
Ina maana hawezi kwenda upande wa pili.
Kama kwenda sangeenda dirisha dogo. Kwani dirisha dogo jamani, hamjasikia tetesi hapa? Dirisha dogo watu mpaka msemaji wao, subiri kuna mtu tutamchukua pale, au hamjasikia? Leo hii dirisha limefungwa bado anaendelea. Kwao ni maneno tu ambayo ya kusherehesha gang. Sisi ndio watu wa content. Ukisikia Simba, ukigusa Simba umegusa content. Yaani inakupeleka mjini.
Kila kitu.
Ndio maana hata kijana wetu yule naye sio sasa hivi anapata content, atapata hela za kwenda kufanyia service gari yake.
Anashamiri likes zilikuwa nyingi.
Bwana.
Anapata, unajua ndani wenzao unaona akiposti picha ya msemaji wetu, like anazopata, engagement anazopata, hapo baadaye anapandisha tangazo la kubeti.
Tangazo la
Kwa kijana yule anajua anachokifanya.
Mambo yanakuwa vizuri.
hapo si dalali yule, dalali.
Ya.
Ukitazama pia kesho wana mchezo wao Dar es Salaam Young African, huenda tukatarajia kwamba wakiingia robo finali.
Hamna kitu pale.
Bwana.
Adui mwombe njaa.
Sure, kesho wanakufa. Adui mwombe njaa na sisi tuko tayari kuombea njaa. Kesho wanafungwa na hizo alama tatu zilizopata sisi na sisi tutafanana tu.
Nisikie vizuri.
Tutafanana tu.
Sawa.
Mnafanana.
Tutafanana.
Tukizungumza kifootball, sawa. Nikipiga hesabu, nakumbuka juzi tulikaa ndugu yangu. Hesabu kia nikipiga wale kama hesabu yao ngumu.
Alikuwepo huyu. Alikuwepo huyu.
Hesabu yao ngumu sana.
Sasa ugumu wake wa hesabu uko wapi? Wakati wakishinda kesho huenda mambo yaka.
Hivyo akishinda ngapi? Afu anacheza na nani? Shida iko hapo. Acheze na Mtibwa Sugar, acheze na KMC yule. Kwa makini na unachokisema. Sawa. Yule najua hata kama yule jamaa ana, yaani kifupi yeye anacheza naye afunge asifunge anatoka.
Na yuko chini.
Lakini natumai kwa vile tulivyokuwa tumeongea nao na tulivyowapokea
Anatoka.
Kwani nyinyi
na kupa za ndani, shida yako wewe unataka kujua, subiri nikupe za ndani
Tulia mtangazaji wa kweli.
si ndio nataka ndio nataka nianze sasa.
Shida au tukupe masaa 72. Au tukupe masaa 72.
tulivyompokea na upendo tuliowapa, upendo tuliowapa. Haya, mimi yangu maneno ndugu yangu nilikwambia utunze risiti. Leo umetunza, unajua leo uniulizi.
Mwambie akutolee receipt yake.
Subiri, huyu mimi alinikaba siku ile.
Mwambie akutolee receipt. Tupe receipt, tupe receipt, tupe receipt.
Alinikaba risiti,
Unayo? Alikwambiaje? Alikwambiaje?
Ninayo.
risiti.
Alikwambiaje?
Hesabu si bado kesho.
Ah, okay, sawa.
Nisikize vizuri. Siongei kwa sababu nataka nilopokwe, lakini naongea kwa sababu ya football.
Kwani kwa nini wewe huna imani na kwamba mchezo wa kesho wanashinda? Imani yako kwa nini hauna? Yaani
Uwezo.
Yeye mwenyewe tu ana imani na mimi, mimi namwekaje imani yeye? Mbona vitu vingine vinajieleza? Yule mimi ni kwanza yule ni mpinzani wangu wa kivyo vyote vile. Yaani mimi yule na yule tunapendana, labda icheze Taifa Stars ndio tutapendana.
At least.
Tukitoka hapo sisi ni maasimu. Na ndio maana
wanakuambia uzalendo kwanza kaka.
Ah, uzana wapi?
nini? Yeye uzalendo anao. Yeye mwenyewe subiri nakukumbusha. Alipokuwa Arabuni alisema kabisa mimi jamani, mimi Mwarabu. Au jamani hamkusikia?
Sikia.
Msemaji wao alisema yeye nani?
Mwarabu.
Aya, leo hii mimi mtu mweusi shabiki, anakuwaje upande wake?
Sasa si uzalendo.
Yeye kama yule head kama head, yeye mwenyewe ajitoa, mimi nani?
Uzalendo wapi? Uzalendo wapi?
Kwa hiyo no, mimi ninachoweza kusema kwamba wapo Zanzibari. Zanzibari nauli ni shilingi 35,000, sawa, kitu ambacho naweza nikakupa ndani kabisa. Wakimaliza mpira wao, sawa, tutaenda kuwapokea sisi wote kwa pamoja na kuwakaribisha NBC.
Tuje kuendelea kupambana huko kwenye kombe letu sisi la NBC.
Tarehe moja. Tarehe 1 wajiandae. Tuko serious kabisa.
Na tarehe 1 kuna mambo makubwa sana.
Kweli?
Wajiandae vizuri, yani tuwajiandae vibaya mno.
Kwa kikosi gani wewe ambacho una
Si hichi tu si hichi. Si hichi jamani, kwa sisi tunacheza nini pale jamani?
Hivi jamani, subiri, Lumato subiri.
Mbona tunafanya hivi jamani? Sisi tunacheza nini pale?
Subiri. Mimi nataka nijibu kiprofessional. Subiri.
Jibu professional.
Huyu anasema kwa kikosi gani? Kwa kikosi gani? Wewe mbona tukosea sana?
Ambacho mnacho na Simba.
Huyu bwana huyu mtangazaji.
Kwani uko upande gani mtangazaji?
Ana ithibati kwanza, una ithibati?
Subiri.
Historia ya misimu
Au kama Hans Rafaeli. Au kama Hans Rafaeli una ithibati?
historia ya misimu hii inawahukumu mbele yao.
Ndio. Nisikize vizuri, sawa? Ndio maana mimi mtu wa football nakubali yule jamaa kanifunga mechi 6.
Ndio.
Sawa? Ana makombe amechukua mara 4.
Mara nne mbele yako.
Sawa? Historia ni nzuri kabisa. Unaweza ukakaa ukaisema hata ukiwa kifua wazi. Lakini kwa Simba yangu hii, kwa Simba ambayo naiona kaka, sawa? Kwa Simba hii ambayo kila nyie, sio mimi hata nyie mnaiona ambayo Simba ile na hii na tofauti. Mimi nakwambiaje tarehe 1 yule mwanaume hatoki.
So mwanaume, ana sifa mwanaume.
Sasa tumuite tu kwa sababu unajua wewe ndio mpira. Ndio maana ukiuliza historia yake inajieleza. Kanifunga mara 6, amechukua kombe dhidi yangu mimi mara 4.
Ndio hiyo anakimbilia hicho.
Kwa hiyo no, kweli ana timu nzuri. Sawa.
Hilo umekiri.
Ana timu nzuri, sawa.
Umekiri
Lakini sio kushinda
Lakini kwa Simba hii,
tofauti.
kule kuna, nisikie vizuri, kule kuna aula, hujakaa vizuri hapa kuna chama, kuna mwalimu, kuna libre gwe, si unaelewa? Hapa kuna Kante, kuna Kagoma. Wewe mtume.
Alafu kitu kingine waandishi,
Hey. Wewe kuna mambo utayaona.
Kwa hiyo gari limewaka.
waandishi.
Sisi gari limewaka. Gari limewaka. Yaani sio kuwaka, hili limewaka mpaka limepitiliza.
Limewakia kwenye gia la Hii ngoma imewakia kwenye gia.
Nisikilize vizuri. Sawa. Tuseme kama ule mlima wa Kilimanjaro, sisi gari ndio linateremka nduki nduki.
Imewakia kwenye gia.
Si kwenye gia amesema lipo juu afu nashuka chini. Sasa bara lake atakutana na mtu chini.
Unajua kwenye
Mimi nataka nioneshe wanaume wangu. Huku nishamaliza napo. Nadhani leo umeona siku apenda nao tumemaliza na tumeonesha kwa ubabe. Hatujafungwa. Huu sisi huu tuliokutana naye alitufunga kwake. Nakumbuka vizuri. Na leo hii dunia nzima walijua Simba anakuja anapoteza hapa.
Ndio.
Au unakataa? Au unasemaje ndugu yangu? Wewe nakumudu kwa sababu nakujua.
Kwa hiyo machi moja tutarajia ushindi.
Nisikize vizuri.
Vipi matokeo yakiwa tofauti na unavyo?
Njoo, mimi nipo.
Sasa ndugu zangu ni kwa haraka haraka ameendelea anafanya interview waini pale.
Sawa.
Muktari, inasemekana kwamba mnacheza vizuri lakini inapofika kipindi cha pili ni kama gari linakata.
Ndio.
Huoni haiwezi kawa shida kuelekea katika mchezo dhidi ya watani wenu katika mchezo wa leo?
Ukisema kipindi cha pili, kipindi gani? Sasa leo watu tumecheza mpira mzuri.
Mpira mzuri lakini kipindi cha pili mnapoteana.
Hapana, ukisema kipindi cha pili mimi nimecheza vipindi vyote kaka. Timu ninayo. Yaani kudhihirisha kama timu sasa hivi nikicheza na watu wengine ambao wanacheza na vibonde. Tarehe 1 mimi nataka mamamba niruke nao. Alafu sasa hapo ndio kuniambia bana timu inakatika, huyu yuko katikati.
Kwa hiyo uko tayari kukutana?
Mimi nipo nayo tayari kaka. Timu ninayo na nitaonesha maajabu makubwa ambayo nakwambiaje yule tutamfukua alipojifunika.
Ndio. Muktari, tukirejea hapo hapo, Yusuf Kagoma, Anicet Aura, nani kwako wewe, kwa mtazamo wako alistahili kuwa
Yao.
Mimi aura.
mchezaji bora?
All in all,
Aura.
wote wachezaji wamecheza vizuri, sawa, lakini Aura ni the best kwa sababu unaona hata ameweza kushinda goli. Sasa siku zote lazima umpe flavor mtu ambaye alichokionyesha.
Ndio.
Kwa yule kaonesha mpira mzuri, Kagoma naye ka play kwa nafasi yake. Ndio maana leo hii Simba tumetoka tunasherehekea.
Mnanawiri.
Sasa hivi tunaenda kwa wanawake zetu sasa hao.
Mnaenda
Kuenjoy Valentine.
Tunaenda kuenjoy Valentine.
Kumalizia Valentine
Ndio maana nimevaa uzi mwekundu kaka.
kweli,
Ndio mimi wa blue unafanya.
Kaka nina furaha mimi.
Mimi wa blue tu.
lakini mwezi unaoanza usiwe mchungu kwa upande wenu.
Nisikize vizuri, naongea huku, unasikia?
Hamna, haiwezi.
Naongea kwa madaha kaka. Sawa, naongea kwa madaha. Leo ndio siku ambayo naongea sijatoka jasho. Sababu hata nikielezea, yani unaelezea Simba pako nasikia raha.
Ndio.
Raha, raha, raha ya Simba Sports Club kaka.
Neno moja kuelekea mchezo wa dabi.
Mimi kuelekea mchezo wa dabi, sawa? Kuelekea mchezo wa dabi tarehe 1, sawa? Nitakuja kushangaza dunia, nitakuja kushangaza mashabiki wale ambao wanaibeza Simba Sport Club. Tunajua historia, lakini historia sio Qur'an. Zingatia hili neno, historia sio Qur'an. Mazuri yanakuja tarehe 1, mimi naondoka naye yule mwanaume kivyo vyote vile.
Yatunze maneno.
Naomba wewe ndio mtu ambaye unaongoza kuona risiti.
Endelea kunitunzia risiti zangu.
Kitu kingine tumshauri blaza asina mjibu yule bwana mdogo.
Of course ndio maana nimesemaje, kuna kauli moja nilizungumzia.
Asina mjibu.
Kwa kijana yule anapata sasa hivi hela kufanya service gari. Anapata hela kufanyia service gari. Kwa hiyo sio mbaya. Sababu si content bwana. Wewe leo unajibiwa na mimi mwenyewe kijichanganya tu hata huyo utapoa akanijibu tukamaliza.
Asimjibu mwache.
Kesho inasoma pale 4 followers milioni 1.
Kwa hiyo bwana asimjibu tu. Sisi tuna mambo yetu.
Kwa hiyo amwache.
Mwache tu amwache.
Yaani tulivyomjibu ukweli gani?
Lakini kama kweli si amesema
Hamna kweli wote tuongea.
Subiri, kuna ukweli gani?
performance imeshuka,
Performance anasema yeye yule mtu ana shida. Yaani sio kwambie leo hii unavyomzungumzia Mpanzu, hakuna mtu ambaye alijua kama Mpanzu ana matatizo, right?
Shida ya kisaikolojia.
Lakini imekuja kama exclusive. Hivi unajua mtu kufiwa. Leo hii tu mtu akafiwa, hata mtu kameramani wako lazima kumbe excuse. Bwana shangazi yangu, sasa mtu kafiwa na mwanae. Wewe unakuwaje sawa, lakini mtu bado anakuja na ubonda. Huyo ni shujaa. Yule ni shujaa na yule anaipambania nembo ya Simba Sport Club. Nadhani leo umeona amecheza perfect, amecheza vizuri. Nani sasa nataka tuseme nini tena? Yule mwache aongee, kwa sababu kuongea domo jumba la maneno, mwache aongee. Kijana anapata content, anatumia gari gani kwani?
Wewe anapaswa.
Subiri. Ile gari yake na mshahara viendani, sawa.
Anapaswa.
Kwa hiyo hii content na kwa sababu umeona akipost anapandisha na tangazo la beti. Kwa hiyo sio mbaya. Kwa hiyo kijana anacheza na akili.
Apate engagement.
Muktari, shukrani sana, lakini nikwambie tarehe 1 tusikimbie.
Shukrani ndugu yangu.
Tunakufuata. Hebu tuchukue namba ya simu tumtafute.
Nisikize vizuri. Huyu mimi ndugu yangu, huyu ndugu yangu wa kiroho,
Chukua namba ya simu. Chukua namba.
Utapata aibu mjini hapa.
sawa? Ndugu yangu wa kiroho huyu, sawa?
Lakini.
Utapata aibu mjini hapa.
Nasemaje? Sawa. Ndugu yangu wa kiroho. Mimi nipo hapa hapa kama ulivyonikuta.
Kuna mtu ambaye alikuwa anamweka Pacome nje.
Kama ulivyonikuta. Tarehe 1 utanikuta hapa.
Nyinyi wenyewe mnamjua.
Hata tarehe 1 nitakuwa nimevua shati, maana nitakuwa naongea mpaka naongea.
Wewe mjui. Muulize huyu.
Astaghfirullah, mtaona mengi sana tarehe 1.
Wewe unamjua, wewe umjui?
Shukrani sana.
Shukrani ndugu yangu.
Kuna mtu alikuwa na